لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء أجفاني، وكم أظمأت من جوف لترويني بتحناني، ويوم مرضت لا أنسى دموعا منك كالمطر، وعينا منك ساهرة تخاف علي من خطري، ويوم وداعنا فجرا وما أقساه من فجري، يحار القول في وصف الذي لاقيت من.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnati wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, tulizungumzia wiki iliyopita sehemu ya kwanza juu ya tarbia. Kwa ufupi tuliozungumzia ni kwamba tarbia tusifikirie inaanza baada ya mtoto kuzaliwa.
Na wanawake wako juu.
Tarbia yaanza pale ulipofikiria kuoa. Siku ile ukifikiria mimi nitaka kuoa, ujue tarbia ishaanza pale, kwa sababu yule utakayemuoa ndiye mshirika wako katika kumlea yule mtoto atakayekuja. Tukazungumzia na umuhimu wa sisi ambao pangine hatukuweza kufanya mateuzi mazuri wakati ule, pangine haikuwa katika fikra yake mtu akawa amechagua yoyote. Je, afanyeje sasa hivi? Ni kwamba Muislamu hafai kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, yataka ajaribu aone namna gani atafanya islah kwa ahli yake. Na jambo bora katika kufanya islahi ni kujaribu kumfanya akasoma ilmu ya kisharia. Na leo alhamdulillah madarisi za ilmu ya kisharia za kusoma mabanati zimejaa. Kwa hivyo hakikisha kwamba ahli yako naye atakwenda kusoma. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwalimu mkubwa ndani ya nyumba. Yeye ndiye mwalimu mkubwa ndani ya nyumba. Akijua mwelekeo wa kisawasawa basi tafaulu. Kama hakuna mwelekeo wa sawa kutoka kwa kina mama, basi ni vigumu sana yule mtoto kupata malezi mazuri yanayotakikana. Sasa leo tuanzia akiwa na umri wa miaka 7. Tulimuona kule mpaka alipobebwa ile mimba, mpaka alipozaliwa, mpaka akafikia umri wake miaka 6. Anapofika umri wake miaka 7, pana mabadiliko yanapatikana. Ndio ukaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtoto akifika umri wa miaka 7 muamrishe kuswali. Muamrishe sasa kuswali, amr. Hakuna kupigwa katika miaka 7. Muamrishe tu mpaka ile swala iwe ni mazoea kwa yule mtoto. Na utaona, angalia katika ulimwengu wa Kiislamu ni nadra kumpata Muislamu hafungi, lakini ambao hawaswali ni wengi sana.
Kwa sababu kama wote walikuwa waswali, hii misikiti yote Mombasa haitoshi. Hii misikiti ya Mombasa yote haitoshi, bali misikiti ya ulimwengu mzima haingetosha kama watu wote walikuwa waswali. Kwa nini? Kwa sababu saumu watu wamezoezwa kutokea ni wadogo. Wewe hujaweza kufunga, wafungishwa nusu ya siku, kisha siku kasorobo mpaka siku kamili, kabla hata sheria haijakulazimisha kufunga. Ikawa ile saumu watu wameinukia ni ada, ni mazoea, kinyume na swala. Wakati ambapo swala ndiyo ibada ya kwanza atakayohesabiwa mja siku ya Kiyama, sisi hatukuipa ihtimami ile ambayo tumeipa saumu. Saumu tumeipa ihtimami zaidi katika mujtamai wetu, kinyume na sala. Sasa swala yataka tuipe ihtimamu kubwa kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kwa sababu al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Ahadi iliyoko baina nyinyi na sisi, baina yetu na nyinyi ni swala. Mwenye kuiacha basi atakuwa amekanusha, amekufuru. Na ndio dhahiri iliyotukuliwa na madhhabi ya Imamu Ahmad katika masala haya. Kwa hivyo masala mazito kabisa. Na mja siku ya Kiyama ataulizwa jambo gani? Jambo la kwanza ataulizwa ni swala. Swala yake ikitakabaliwa na amali nyingine zitatakabaliwa. Kwa hivyo tunaona umuhimu kwamba sisi wazazi katika malezi yetu ni lazima tutilie mkazo malezi ya swala, yaani kuwafundisha watoto wetu wazoee kufanya ibada ya swala. Wakisha kuzoea kufanya ibada ya swala, hata zile kasoro nyingine wakawa nazo za kibinadamu, maadamu waswali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile kasoro nyingine ataziondosha. Masahaba walikwenda wakamshtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, fulani yuwaswali pamoja na sisi, lakini ana mwendo mwingine mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaulizia swali, ayusalli maana, yuwaswali pamoja na sisi? Akamwambia ndiyo, yuwaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, satanhahu salatu, swala yake itamkataza. Na fi'lan baada ya muda yule bwana akakatazika na yale mabaya ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa hivyo wewe kama mzazi, yataka wewe ndio mfano mzuri. Ndio tukaona katika swala ya sunna, baba umeambiwa uswali nyumbani. Wanazuoni wa tarbia watukua hikma ya kuambiwa wewe baba swala ya sunna uswali nyumbani, ili watoto wanamuona mama yuwaswali, lakini mama yuwaswali kuna siku saba huwa haswali. Unajua mama huswali, lakini kwa mwezi kuna siku saba huwa haswali, si kitu cha kuendelea. Ndio ukaambiwa wewe baba uswali swala zako za sunna nyumbani, ili watoto wakuone wewe unafanya ibada ndani ya nyumba. Na wakati mtoto amefika miaka 7 usuhubiane na yeye kwenda msikitini. Yaani wewe waswali na ule mtoto aswali pamoja na wewe ndani ya msikiti, ili akuone vile unavyoheshimu msikiti. Na ukifika pale msikitini usimwache rebe tu, unakaa karibu na yeye, unamchunga ule mtoto wako asifanye fujo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamfundisha heshima ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sio wewe unamwambia mtoto nenda kaswali, wewe mwenyewe unketi nyumbani, wewe unketi umefungua TV waangalia, mwambie mtoto nenda kaswali, takuchapa, nenda kaswali. Mtoto hawezi kukubali amri hii, akuona wewe kama hili jambo ni muhimu, kwa nini usiende kulifanya wewe kwanza? Aambie mtoto nende Juma, wewe mwenyewe huhudhurii salatul Juma. Unaambia mtoto nenda kahudhurie salatul Juma, nenda. Muislamu siku ya Juma atakaenda kasali Juma, wewe unkaa unlala nyumbani. Sasa kwa wewe waamrisha jambo wafanya kinyume chake. Ukitaka kutiiwa siku zote usiwe kama vile alivyosema ule mshairi, atanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu. Unakataza tabia mbovu kisha wewe waifanya tabia ile ile, Aibu kwako wewe ukifanya hivyo, aibu kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mwasema yale ambayo hamuyatendi? Kwa hivyo sisi wazazi ndani ya majumba, mzazi mama, mzazi baba, mtoto akishakufikia umri wa miaka 7 tukazane kumzoeza. Angalia Mtume asema muamrisheni, hakusema mpigeni. Angalia asema muamrisheni mpaka akifika mwaka wa 10, akiwa bado ile amri, kila ikifika kipindi cha swala wewe umwambia swali swali, haswali. Hapa sasa inaonesha ataka kunyoshwa kidogo. Mtume asema mumpige akifika miaka 10 kama haswali. Huku 7 mwamrishe, 8 mwamrishe, 9 mwamrishe. Miaka mingapi umemwamrisha? Miaka 3. Haiwezekani kabisa ikiwa wewe baba au mama una ihtimam na ibada ya swala, yani wamwamrisha mtoto wako kila kipindi cha swala kikiingia, wewe mwambia mtoto swali kwa muda wa miaka 3, ni kwamba ile swala itakuwa imerasikh katika akili yake, imeganda, zile amri zimethubutu katika akili yake. Haiwezekani kabisa mtoto huyo baada ya kumalizika miaka yote hiyo kwamba ataacha swala, kwa sababu ukisha kuizoea ile ibada, ukisha kuizoea ibada ikawa mmezoea mazoea yako, unapoiacha ile ibada unahisi kama kuna kitu kimepungua. Nyote ambao ni maratibu mnahudhuria swala za jamaa na nini, siku moja ulale wakati wa swala ukupite, na ukiamka uwe umesahau kwamba huja swali, utaona vipi? Utaona dhiki. Waona dhiki na wewe hujui kwa nini mimi naona na dhiki hivi. Ukikumbuka, kumbe mimi sijaswali alasiri, ukiamka ukisimama ukasali, utaona zile nini zote zimekuondokea. Kwa hivyo haya mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yana hikma zake kubwa sana, na utaona leo wanazuoni ambao ni wataalamu wa ilmu nafsi wasema ukimpata mtoto kutoka ni mdogo ukamjaza fikra aina fulani, fikra zile hazitoki kabisa katika akili yake. Akinukia na fikra ile basi haiwezi kutoka. Sasa kwa hivyo ni sisi kama wazazi yataka tuwe na ihtimam ya kuwafundisha watoto wetu wakifika umri wa miaka 7, tuwafundishe ibada ya swala. Pia tuwafundishe zile rawatib ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha, amezitaja kwamba mtu akizifanya rawatib zile katika siku yake mzima, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba katika pepo. Tuwafundishe pia rak'ataini kabla alfajri, arba rakaati kabla dhuhuri, rak'ataini baada dhuhuri, rak'ataini baada almaghrib, rak'ataini baada alisha. Hizi rawatib ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza umma wake waziswali, tuwafundishe watoto kuziswali, na pia tuwaeleze kwenye marhala haya ya mwanzo kwamba ni katika adabu muhimu na ibada muhimu sana Muislamu kuswali swala ya usiku, qiyamul layl. Na hapa mtoto unaona kuna mabadiliko ambayo yanakuja, yanaanza kutokea katika mwili wake. Kila akikua mabadiliko yanatokea, mabadiliko katika mwili wake unakuwa, akili yake, kuhisi kwake kunakuwa, pia kule kutaka kutambulikana kwamba na yeye ni binadamu pia nayo ile inakuwa kwa mtoto. Tunaipata wapi hii? Tunaipata katika kisa cha Abdullah ibn Umar. Alikuwa akiswali alfajiri pamoja na masahaba wa Bwana Mtume. Masahaba baada salatu alfajiri, kila mmoja alikuwa akimweleza Mtume ru'ya aliyoyaona usiku wa jana, akimweleza Mtume. Abdullah ibn Umar akasema, na mimi nikawa natamani, kwa nini nisione ru'ya, nisione usingizini jambo nikamweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hapa ni kitu gani ambacho anakitafuta Abdullah bin Umar? Atafuta na yeye ajulikane kwamba yeye pia naye yupo. Hii ni kwa kila mtoto. Kwa hivyo wewe kama mzazi yataka uelewe mambo haya. Wazazi, saikolojia ya watoto wanapokuwa, vile vitu wanavyovihitaji vipatikane katika maisha yao. Yani wewe kama mzazi lazima uhisi. Utaona mtoto wewe kama wazungumza na mtu mwingine, mtoto wako atakuja afanye fujo mbele yako, wewe utamkarapia, lakini hujui kitu gani, risala gani yule mtoto anakupa. Yule mtoto akwambia na mimi niko. Yani wewe akija pale akitaka kufanya, badala kufanya wewe kumzungukia kumkarapia, muite, mbusu kichwa chake, mzungumzie, mwambie baba, sasa mimi nazungumza na huyu mtu. Angalia, ukimfanyia vile, ile fujo lote litakoma. Kinyume na kumkarapia na kumpigia kelele, atarudi afanye vile vile. Lakini ukamuita vile, ukamleta karibu, ukambusu kichwa chake, kisha ukamwambia angalia, mimi na mgeni hapa. Kitu gani, risala gani mtoto anakuletea kwako wewe? Risala kwamba mimi nami nataka kushughulikiwa, kupewa ihtimam kama hivyo unavyomshughulikia huo mgeni, unavyomsikiliza, na mimi nataka kusikilizwa. Kwa hivyo tuelewe kwamba watoto kuna mambo wanayataka kwetu sisi wazazi, wakiyakosa watakwenda nje kuyatafuta mambo kama yale. Watafuta kwako wewe recognition, kutambulikana kwamba yeye yupo pale. Sasa Abdullah ibn Umar alipokuwa aona watu wote waeleza Mtume ruya, wameona nini usingizini, naye alitamani na mimi nione, nende nikamweleze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaona ruya mzito sana, akaona amechukuliwa mpaka amefikishwa karibu na moto, hakutupwa ndani ya ule moto, akafikishwa karibu, kisha akaekwa kando. Sasa haya akaona nikaenda kimweleza Mtume mbele za watu, Mtume akinitafsiria na tafsiri yake ikawa si mzuri, itakuwa ni kisanga kingine hiki, lile ninalolitaka mimi sitolipata. Sasa nifanyeje? Wacha nende kwa Hafsa. Akaenda kwa ukhti yake, ni bibi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya ukhta, mimi nimeona kadha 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 usiku, nataka Mtume akija umuulize kisha unipatie jawabu. Bi Hafsa akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya zipo mbili katika jawabu lake. Ni'ma ar-rajulu Abdullah law kana yaqumu min al-layl, yani Abdullah angekuwa ni mtu mzuri lau angekuwa yuwasimama usiku. Na riwaya nyingine, ni'ma ar-rajulu Abdullah kana yaqumu min al-layli fataraka qiyam al-layl. Sasa Abdullah ni mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzia masala ya qiyamul layl. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtoto kutokea akiinukia mdogo, tuanze kumfundisha kuamka ile thuluthi ya mwisho, yani karibu na adhana ya pili, asali rakaa tatu tu, asali rakaa mbili kisha moja witr. Bado hajaweza kusali rakaa 13 au 11. Sababu bado ni mdogo, lakini tumfundishe ile thuluthi ya mwisho kabla ya salatul fajri, ainuke asali rakaa mbili na rakaa moja witri, twende naye msikitini. Katika mafundisho haya ya Abdullah ibn Umar, wanazuoni wa ilmu nafs ambao wafanya research katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wameona kwamba Abdullah kitu alichokitaka kwa Mtume, alikuwa akitaka kujulikana naye yuko hadhir katika salatul fajr, kwamba naye yuko msikitini pale. Kitu alikuwa akitaka recognition, kutambulikana naye yupo pale msikitini. Kwa hivyo mtoto wako ndani ya nyumba huwa ikifika marhala haya akianza kukua, huwa naye ataka kutambulikana kwamba ni mtu yupo pale. Sasa utamfanya vipi mpaka atambulikane na ahisi kwamba yeye ametambulikana? Ni kuanza kumzoesha yule mtoto kubeba baadhi ya masuhulia madogo madogo, mambo madogo madogo tu, kitu ambacho akienda kukinunua hakileti Tofauti yoyote, bei yake yajulikana, hawezi kudanganywa. Mtume mtoto wako hebu mdogo ambaye ndio mwanzo kuinuka, mtume kwenye duka, mwambie nenda kanunua kitu fulani, umwangalie vile anavyofurahi. Kwa nini anafurahi? Kwa sababu yeye aona kwamba ametambulikana kwamba yeye ni mtu yuko ndani ya nyumba, ana thamani, yeye pia anaweza kutekeleza jukumu fulani ndani ya nyumba. Sasa haya wazazi wengine hawayajui. Utamwona mtoto yeye lake kubwa ataka kumwona mtoto amekaa ametulia katika nyumba. Wewe pia ulipokuwa mdogo hukuwa unatulia. Kwa hivyo ni kujaribu, ukiona zile nishati za mtoto ni nyingi, uangalie namna ya kudivert ile nishati yake kuipeleka kufanya jambo ambalo litakuwa ni manufaa kwake yeye. Mfano, iwenda haraka huku na huku, muite, mpe Qur'ani, mwambie zitafute kila aya ambayo mwisho wake imalizika kwa harufu fulani. Utamshughulisha tayari, atakaa pale, yeye atakuwa mashughuli na zile, aona amepewa project anafanya yeye. Wewe umemshughulisha, lakini umemfungamanisha na nini? Na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mpe kitabu cha hadithi, umwambie tafuta hadithi yenye maana fulani, uzikusanye zote katika ukurasa mmoja. Yani ile nishati ya zaidi ya mtoto katika nyumba haifai kuvunjwa kwa kupigwa wala kukarapiwa wala kuambiwa wewe hutulii, tulia hapo. Ile nishati atakaielekezwe sehemu nyingine. Yani ana nishati ya zaidi, ielekeze ile sehemu nishati katika sehemu nyingine, ielekeze katika kusoma Qur'ani, ielekeze katika kusoma hadithi za Mtume, ielekeze katika jambo lolote la khairi ambayo litakuwa ni manufaa kwake yeye, kwa manufaa ya ule mtoto. Kwa hivyo sisi kama wazazi nataka tuwe twaelewa kwamba kila mtoto akikua na kuna mambo yanakuwa pamoja na yeye. Yale yanayokuwa pamoja na yeye yanahitaji kukamilishwa, yanahitaji kuelekezwa, yanahitaji kupewa mwongozo wa kisawasawa. Kwa hivyo janibi ya ibada yataka turakiz katika sala na kila zile sunani ambazo zimefungamana na swala tumzoweze mtoto kuzifanya suna kama zile. Jambo lingine ni tanmiyatul hub, kukuza mapenzi. Mapenzi ya kumpenda nani? Ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati anapotumia riziki yoyote, umkumbushe kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Ile riziki anayoitumia, akinwa maji, akinwa maziwa, akila chakula, umkumbushe kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Kwa hivyo nataka tumpende Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hizi neema alizotupa, na ukuze katika moyo wake kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuza vipi kumpenda Mtume? Zile adabu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika asubuhi mpaka jioni, kila ikifika kipindi cha adabu fulani aliyofundisha Mtume, umkumbushe yule mtoto wako, kisha ufungamanishe kumkumbusha ile adabu ile na sunna ile, ufungamanishe na kumpenda Mtume, kwamba kumpenda Mtume kihakika ni kufuata hizi sunna zake. Asikia adhan, umwambie angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukisikia mwadhini adhini sema kama anavyosema mwadhini. Akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe sema Allahu akbar Allahu akbar. Akitaka kula, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha hivi, mtu akitaka kula aseme bismillah. Akimaliza kula umfundishe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote haya wakati unapomfundisha uyafungamanishe na mapenzi, kwamba mapenzi ya kihakika ya kumpenda Mtume ni kufuata sunna zake sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya tatu ni ukuze mapenzi ya wazazi wawili, yani kuwapenda wazazi wawili. Sio baba wewe ukikaa mwambie unampenda nani? Unampenda mama, unampenda mimi? Mwambie tupende sote wazazi wako wawili. Ni katika malezi mabovu baadhi ya wazazi huwa wanayo, hujaribu kuwatenganisha wale watoto, yani kumfanya mtoto ampende mmoja kati ya wao na ule mwingine amchukie.
Hii sio tarbia ya Kiislamu ya kisawasawa. Wewe kama mzazi baba au mzazi mama, unapozungumza na mtoto juu ya mapenzi ya kuwapenda wazazi wawili, umwambie sote wawili utupende sisi wazazi wako. Sio umwambie nipenda mimi ule umchukie. Utaona kuna watoto wamelelewa, mtoto amchukia babake pasina sababu, kwa sababu pengine aliatana na mamake, na kuatana ni masala yapo katika maumbile kwamba huenda kukatokea sababu kwa watu wawili hawezi kuishi pamoja, lakini bado akiwa umepewa talaka si maana kwamba na mtoto pia amepewa talaka. Na kina baba pia sio kwamba mkitoa talaka na hizi haki za ule za mtoto pia zikosekane, kwa sababu umempa ule mke talaka, wampa talaka na watoto wake. Hakuna talaka na watoto. Talaka alipata ni mama tu, bado watoto wana haki zao. Kwa hivyo haya ni masala ambayo yataka wazazi, hata kukitokea sababu ya kufarikiana bado, lakini wasijenge chuki katika nyoyo za watoto kwamba huyu mtoto amchukie mmoja katika wazazi wake wawili. Pia ajenge mapenzi ya kuwapenda ndugu zake. Kwa yule mtoto ana ndugu yake mwingine ni mkubwa wake, awe anajenga mapenzi ya kumpenda yule ndugu yake na wale akribai zake, wale arhami zake, maami zake, makhali zake, manyanya zake, mababu zake, kima wapo katika uhai. Pia akuze hubbul muslimin, kuwapenda Waislamu. Yani akizungumza juu ya mashakili yanayowakumba Waislamu katika ulimwengu, wakumbushe kwamba sisi kama Waislamu yataka tuwe tunawapenda Waislamu wenzetu, na wakipatikana na misiba, misiba yao iwe ni misiba yetu. Na hubbul khair. Hizi ndio jawanib za mapenzi ambazo yatakikana zikuzwe katika moyo wa ule mtoto. Yani kumpenda Mwenyezi Mungu, mtume wake, wazazi wake wawili, ndugu zake na jamaa zake, kuwapenda Waislamu na kupenda khairi. Na katika khairi kubwa ambayo yatakana uikuze mtoto wako aipende ni kupenda ilmu. Kupenda ilmu na kupenda kusoma. Apende ilmu na apende kusoma. Yani hii ni janibu muhimu sana. Wewe ukimkuza mtoto wako katika marhala ya kwanza akawa anapenda kusoma na anapenda ilmu, basi wewe baba matatizo mengi yatakuepukia. Lakini kama hutomkuza mtoto katika mapenzi ya kupenda ilmu, basi ni hatari yule mtoto wewe mbeleni namna utavyotaka kumlelea hutoweza kumwelekeza mwelekeo wa kisawasawa.